Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wafuataji wa chaneli ya Dr. Abdulaziz katika ma YouTube, tunakuja leo kwenu tukileta darsa moja ambayo itakuwa inatisha watu. Na wewe unaofahamu aje huyo mti? Huyo mti unaofahamu kwa lugha gani? Unaofahamu mti kwa hali gani? Na pamoja na huyo mti, kwanza watu wengi wanaogopa huyo mti kwa kuwa na matomvi meupe. Na mti wenyewe unaonesha kwamba ni mti katika miongoni mwa miti yenye kuwa na sumu kali. Haya ni matomvi yake. Haya ni matomvi ya mti kama huu ambaye wewe kwa lugha yako unauita aje. Lakini mti huu unakuwa unasaidia watu wengi wengi sana katika maradhi ambayo wengi wanaenda kunako nchi ya kigeni, wengine wanaenda kunako mainchi mbalimbali kwenda kupasuliwa kwa sababu ya maradhi moja fulani fulani hivyo. Lakini mimi nakuja kwako nakuletea huyo mti. Huyo mti unaitwa potenge ya majani. Kwa kuwa potenge na aina nyingi, kuna potenge ya vimitimiti na potenge nyingine kama hizi. Hizi naye pia inaitwa potenge pia vile vile. Lakini watu wengine wanaitwa mnyaa, kunako watu wa ngambo pale. Sasa somo langu la leo nakuletea sababu ya watu wenye kuteseka sana katika maradhi ya aina mbalimbali. Moja, huyo mti unasaidia sana, huyo mti unasaidia sana watoto wenye kukatwa jando. Baada ya ukipata mtoto amekatwa jando, huyo kukata kidonda kisizurike sana, kidonda kisikuletee madhara sana au kukuletea matatizo sababu ya kutunzwa. Wewe unakata jani, unakata jani la mti huu. Baada ya kukata jani la mti huu, wewe unalipeleka kunako jiko, unapeleka kunako jiko kidogo. Baada ya kupeleka kunako jiko, litakuwa linaregea. Baada ya kuregea, utalikata kama vile mwenye kukata bandage. Wewe kwako ni kufanyaje? Ni kuchukua mafuta ya mawesa, mafuta ya mawesa, mafuta ya ngazi. Unatafuta mafuta ya mawesa. Hapa Kongo kunako mji hii ambayo tulipo wanaitwa mafuta ya kikonja. Yote lugha tunaongea. Huile de palme. Unafanya aje? Unafunga kule, unamfunga mtoto kwa siku moja mbili, unatoa siku moja mbili, unamsugua, utakuta kidonda kinakuja sawa sawa. Hata bila kukupondea muda. Wewe mwenye kuteseka sana sana na maradhi ya ngiri, maradhi ya ngiri. Kwa maradhi ya ngiri tunakuletea mti huu. Kwa maradhi ya ngiri, chugueni vimajani vyake, vimajani vyake hivi kwa hesabu, naam, kwa hesabu ya vitatu vitano, unaweka ndani ya sufuria, chemsha kwa maji mazuri, chemsha. Baada ya kuchemsha utachuja. Baada ya kuchuja unampa mtu kuanzia chupa moja, chupa moja ya maji ndogo, chupa moja ya maji ndogo, kama vile chupa ambayo utatilia wewe ya kuenea kiasi cha maji ili atafanya tumboni. Chupa kama hii, unaona chupa kama hii, unajaza maji kwa chupa kama hili, unajaza maji hapo, alafu unampa mgonjwa wako mwenye kusumbuka na ngili. Unampa mgonjwa wako mwenye kusumbuka na ngili. Baada ya kuchemsha, unatia maji humo, anatumia hii chupa kwa siku moja. Baada ya masiku matatu atakuwa anapona kabisa. Anatumia kwa masiku matatu atakuwa anapona kabisa magonjwa yenye kumzuru kwa ngiri. Ngiri nyingine inakuwa ni ngiri za kupanda, yaani ngiri za kupanda inapanda ndani, inamletea maumivu makali sana. Alafu tiba linakuja kwako na endeleza kumpatia hata kwa mtoto, haina madhara kwa mtoto. Unafanya nusu kwa mtoto, nusu ya chupa hili kwa mtoto mdogo sana, au angali mwaka moja, miaka miwili. Akiendelea miaka mitano unafanya nusu kati, ama ikiendelea miaka 6, miaka 10 unafanya kwa chupa moja. Unamfanya asubuhi mapema alfajiri kabla hajala. Tiba kama hii sambazeni kunako mitandao zote ili waokolewe wengi na waone maajabu ya mti kama huu ambao unaitwa Potenge. Na we pia kama una jina lako usisahau kuwasaidia wajane wenye kuwa na watoto wao, baba zetu wenye kuwa waonyesha kuwa wakongwe sana, muwatibu kwa mti unaitwa mti mkubwa sana, mti wa potenge. Piga chaneli yetu kwa kupiga kengele pale, sambaza, kamata namba alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Tunarudi tena, bonyeza, piga kengele, sambaza kwa matripu za watu na magrupe zako, alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Huyo ni mti wa potenge, wasambazie wote kwa marazi aina ifuatayo ya ngili. Shukra. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kibaraka na waga. Inshallah.